Atmosphere ukitazama namna tokea siku ya Alhamisi, unaona activities za Young Africans, mashabiki, wanachama na watu wanaoizunguka Morogoro, unaona ule utofauti wa namna jinsi ilivyo, na ule utofauti unapelekewa shughuli za kijamii kuongezeka, kuanzia shughuli za kiuchumi kwa madereva bodaboda kupokea wageni, watu wa taxi kuongeza namba ya wateja wao, na pia vile vile siku nilipokwenda mpaka kufikia jana kuamkia leo, nimepita baadhi ya zile hoteli maarufu mjini. Zile hoteli maarufu mjini zote zote unakuta zimejaa, na hii inakupa himaya ya kuona kabisa Young Africans kwa namna ambavyo inachagizwa na main club sponsor SportPesa, brand chapa GSM, wafadhili na wahisani wa Yanga, pamoja na maji ya afya na Taifa Gesi. Hii inakupa himaya ya kuona kwamba aha, kumbe brandi ya Yanga ndiyo brandi yenye nguvu na yenye ushawishi inayopendwa na watu kuliko brandi nyingine. Hilo linafanywa kwa ile research ndogo ndogo ambazo unazifanya. Angalia activities za kuuza jezi pale nje ya uwanja wa Jamhuri, angalia jezi inauzika 3 days before, siku 3 kabla. Kwa hiyo the real atmosphere unagundua kwamba kuna something big coming, yani kuna jambo hapa linakuja kufanyika. Hiyo ni factor nyingine. Kwa hiyo pia ukitazama jinsi ambavyo watu wanatiririka kutoka Dar es Salaam, wengine wanaamua kuja kulala, wengine wanafanya ni kwenda na kurudi, lakini unaona kabisa kuna movement imeongezeka. Na hata nilipokwenda kwenye magari ya kutokea sehemu mbalimbali, wanasema kabisa hata hizi guest ndogo ndogo hizi zimejaa sana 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 ukilinganisha na zinapokuja timu nyingine. Kwa hiyo the atmosphere ipo ya namna hiyo, na kibiashara na kiuweledi. Lakini unapokuja kwenye sehemu ya kimchezo sasa, unakutana kwamba mechi yetu baina yetu sisi na Mtibwa huwa ni mechi ya nguvu sana, mechi ya tactical sana, ni mechi ambayo inatumia uwezo mkubwa wa kwanza wa uwekezaji wao kwa namna moja ama nyingine, wakitaraji kupata matokeo mbele ya timu kubwa zozote. Wanajimwambafai, wanajitutumua, wanacheza kwa ari, wanacheza kwa kutafuta pointi tatu, kwa sababu ligi si lele mama, na imekuwa ni culture ya uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro kuwa ni mgumu kwa vilabu vikubwa. Na sisi Young Africans, nakumbuka mechi iliyopita tuliweza kupata sare ya dakika ya mwisho kuchomoa, lakini ilikuwa hali imeshakuwa mbaya. Kwa hiyo unaweza kuona check and balance ya mchezo ulivyo. Ni kwanza mchezo ni mgumu, kuanzia mashabiki, wapenzi na wanachama, namna ambavyo tambo zinakuwa. Halafu pia vile vile mchezo unakuwa ni mgumu pale ambapo ile miamba inakutana kutaka kuonyeshana nani mwamba zaidi. Ukitazama Young Africans mwaka huu, investment iliyofanywa na GSM ni kubwa, kuanzia namna wanavyoishi, namna wanavyosafiri, namna mishahara ambapo inaingia kwa wakati. Kwa hiyo unagundua kabisa hata unapoiona main club sponsor SportPesa wanavyofanya vitu vyao. Kwa hiyo hii inakupa himaya na hamasa ya kuona safari inayokwenda kwa Yanga inatakiwa iwe ni safari very smooth and easy, lakini inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Brandi zote ama timu zote ambazo zinakutana Young Africans zinataka kuonyesha kwamba na sisi tupo ligi kuu vile vile, lakini zikikutana unakuta middle team ile kwenye table zile ambazo ziko sawa sawa, yani ile kwenye msimamo ule wa ligi, unaona mbona huyu kapigwa 6 au huyu anapigwa 4, lakini kacheza na sisi mbona kakaza. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba thamani ya Young Africans ni kubwa kuliko timu nyingine yote. Kwa hiyo nikiwataka tu leo wapenzi, mashabiki, wanachama wa Young Africans na wapenda soka wote kufika mapema. Naomba mpaka ikifika saa 8 kamili tuwe tushaujaza uwanja. Mimi nahamasisha na kusema hata kwa ambao sio mashabiki wa Yanga tu ujaze uwanja, Mtibwa wapate mapato ili waweze kujiendesha. Sisi pia tunapokuwa kwenye mechi zetu kule Dar es Salaam ambapo mapato ni yetu, mujae vile vile ili tuweze kuiendesha timu na kufanya timu iwe na maendeleo. Kwa hiyo kikubwa nikikutaka wewe ufike mapema uwanjani tufurahie kile kitu, na nataka Yanga ni ya kistaarabu.
Una matokeo matatu, lakini asilimia 85 tunachukua pointi tatu zetu tunaondoka nazo. Mtibwa tunawajua, Mtibwa wanawadindiaga hao hao wanaojifanya wanatamba nyumbani. Unajua siku zote mama ndo anatamba nyumbani. Upo baba anatamba ugaibuni, analeta hela nyumbani, mama atambe.
Siri ni kwamba tuna uhakika kwamba Yanga ni ya kwetu. Tumesafiri, tumetoka makao makuu, tumekuja Morogoro hapa kufuata pointi ngapi?
Mheshimiwa nisaidie, tuna pointi ngapi kufuata? Tatu. Yes. Tuna uhakika tunashinda goli 3. Sababu Yanga ni ya kwetu.
Timu yetu ya Yanga leo ni hizi na pointi 3 tunachukua, hata tukiwafunga moja tu cha uzazi basi tumemaliza. Muhimu tu pointi 3.
Tunataka pointi 3. Tumetoka mbali, tumekuja kufuata timu yetu, tunataka tuondoke na pointi 3. Muhimu, hatuna mambo mengi, hatuna maneno mengi, sisi tunataka pointi 3 muhimu na ni uhakika.